For the public consumption. Gen Man is here.
Msanii R. Kelly akiwa behind bars akitumikia miaka yake 30 kwa makosa mbalimbali ambayo alikutwa nao mwaka 2022 kwa kujihusisha na vitendo vya unyanyasaji wa kingono kwa watoto wadogo, wanawake na hata watoto wa kiume. Kuna hili jipya ambalo limekuwa reported na TMZ ikielezwa kuwa siku ya jana R. Kelly amewafungulia mashtaka maofisa wa usalama, wafanyakazi wa jela, lakini pia blogger aitwaye Tasha K, na hii ni kutokana kuwa akiwashutumu katika kipindi chote cha usikilizwaji wake wa kesi, lakini pia mpaka kuhukumiwa. Kuna taarifa ambazo maofisa wa usalama na wafanyakazi wa jela taarifa zake binafsi walikuwa wakizivujisha kwa kuziuza kwa Tasha K ambaye ni blogger, ambaye yeye kupitia nguvu yake kwenye mitandao ya kijamii alikuwa akizivujisha kwa umma. Imeelezwa amewafungulia mashtaka ama amewahusisha maofisa wa usalama watatu kutokea huko jela, akiwataja kuwa wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuvujisha siri zake, ikiwemo kurekodi mfumo wa mawasiliano ambao alikuwa akiwasiliana na watu, kuingiliwa kwa email zake na kusomwa kwa email zake na kuwa shared, na sio hivyo tu, hata kutolewa kwa taarifa ya watu ambao walikuwa wakimtembelea jela na mazungumzo binafsi ambayo alikuwa akiyafanya, na kuwa anaamini maofisa wa usalama na wafanyakazi wa jela waliingilia taarifa zake binafsi na kuzichukua kisha kuziuza ama kuzisambaza kwa lengo la kupata fedha kwa blogger huyo Tasha K ambaye miaka hivi karibuni alikuwa kwenye matatizo makubwa sana kwa kumsambazia taarifa za uongo Cardi B ambaye alimfungulia mashtaka na kudai kiasi kikubwa sana cha fedha. So kesi hii imefunguliwa na R. Kelly akishirikiana na mwanasheria wake ambaye amekuwa akimsimamia katika kipindi chote hiki cha kesi zake Jennifer Bonjean, wakidai kuwa kuingiliwa kwa maongezi binafsi ya R. Kelly kipindi ambacho yupo jela ni kinyume cha sheria na hajatendewa haki kama mfungwa, na kuwa haya ni mambo ambayo yamezidi kumchafua, kumtengenezea hofu na kumwathiri kisaikolojia pakubwa sana. Pia ameeleza kuwa ni taarifa nyingi za siri ambazo zilikuwa zikitolewa na kuvujishwa kwa umma kupitia blogger huyo Tasha K tangu mwanzo wa kesi mpaka R. Kelly anafungwa. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi, licha kuwa haijawekwa sawazi ni nini ambacho anahitaji, kama ni fidia ama anataka sheria kuweza kuchukua nafasi kwa watu ambao wamefanya hivi. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.